Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Hii ni Februari 9 mwaka wa 2025. Mada ya leo ikisema mbingu za uhubiri utukufu. Kabla hatujalianza somo letu asubuhi ya leo, nikualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako tena tukilitukuza jina lako. Yako mengi ambayo tunaweza kusema asante, kwani kila mmoja anayo shuhuda ambayo umeitenda maishani mwake. Itoshe kwa pamoja tuseme asante. Wako watoto wadogo wanaosikiliza masomo haya, wako watu wazima, wote kwa pamoja wameonesha kukutegemea wewe kama muumbaji wao. Hivyo basi ninakusihi ukawasikilize mahitaji yao wanapoomba, nawe ukawatendee sawasawa na mapenzi yako. Ponya wagonjwa, huisha wenye kuugua, lakini zaidi sana ukatuandae kwa ajili ya ufalme wako. Ndilo ombi letu asubuhi ya leo, tukiamini kwamba utatenda hivyo sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Mbingu za uhubiri utukufu. Zaburi ya 19 aya ya kwanza inasema, mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Muumbaji ametoa ushahidi mwingi kwamba uwezo wake hauna kikomo, kwamba anaweza kuinua falme na kuangusha falme. Anashikilia ulimwengu kwa neno la nguvu zake. Aliumba usiku, akiangalia nyota zinazong'aa angani. Anaziita zote kwa majina. Mbingu zinatangaza utukufu wa Mungu, na anga linaonesha kazi zake, likionesha kwa wanadamu kwamba dunia hii ndogo ni kama nukta tu katika uumbaji wa Mungu. Wakazi wa dunia zisizoanguka wanatazama kwa huruma na kushutumu kiburi na hali ya kujijali ya mwanadamu. Wenye mali na heshima wa dunia sio wao pekee wanaojikweza. Wengi wanaodai kumcha Mungu wanazungumzia hekima yao na nguvu zao. Wanatenda kana kwamba Mungu anawajibika kwao, kana kwamba yeye hawezi kuendeleza kazi yake bila msaada wao. Hebu hao watazame anga lenye nyota, na kwa heshima na kwa kupenda wajifunze kazi za ajabu za Mungu. Hebu wafikirie hekima aliyoionyesha katika kudumisha mpangilio kamili katika ulimwengu mkubwa na ukubwa mdogo alionao mwanadamu wa kujivuna kwa mafanikio yake. Kila kitu alicho nacho mwanadamu, maisha, njia za kuishi, furaha na baraka nyingine zisizohesabika zinazomjia siku kwa siku, zimetoka kwa Baba wa mbinguni. Mwanadamu ni mdeni kwa yote anayodai kwa kiburi kuwa mali yake. Mungu anatoa zawadi zake za thamani ili zitumike katika huduma yake. Kila chembe ya utukufu wa mafanikio ya mwanadamu ni ya Mungu. Ni hekima yake nyingi inayoonyeshwa katika kazi za wanadamu, na sifa ni zake yeye. Hatimaye, malango ya mbinguni yatafunguliwa kuwapokea watoto wa Mungu, na kutoka kwa midomo ya mfalme wa utukufu baraka itamwagika masikioni mwao kama muziki wa thamani. Njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Mathayo Mtakatifu sura ya 25 aya ya 34. Kisha wale watakaokuwa wamekombolewa watakaribishwa nyumbani ambako Yesu anawaandalia. Huko washirika wao hawatakuwa waovu wa dunia, waongo, waabudu sanamu, wenye uchafu na wasioamini, bali watashiriki na wale waliomshinda Shetani, na kwa neema ya Mungu Wamejenga tabia kamili. Kila mwenendo wa dhambi, kila kasoro inayowatesa hapa duniani imeondolewa kwa damu ya Kristo. Na utukufu na mwangaza wa utukufu wake ipitayo ung'avu wa jua watakuwa wamepewa. Steps to Christ, ukurasa wa 125 na 126. Kumbuka hii ni Februari 9, mada ikisema mbingu za uhubiri utukufu. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.